Ndege ya Air France nambari AF898 ililazimika kurejea katika uwanja wa ndege wa Paris Charles De Gaulle kutokana na simu ya mkononi kukwama kwenye sehemu ya kubebea mizigo. Ndege ya Boeing 777-300ER iliyosajiliwa Foxtrot-Golf Sierra Quebec X-ray ilikuwa ikielekea Fort-de-France ikiwa katika usawa wa futi 31,000 karibu kuanza kuvuka bahari ya Atlantic. Wafanyakazi walitangaza dharura na kuanza kuzunguka kwa dakika kama 40 angani. Hatimaye marubani waliamua kurejea Paris Charles De Gaulle kwani abiria wa kike alidondosha simu yake ya rununu kwenye eneo la kubebea mizigo. Simu ilipitia kwa grate kisha ikaanguka kwenye sehemu ya kubebea mizigo. Betri ya lithium inaweza kuwa ilipata hitilafu simu hiyo ilipodondoka, hivyo wahudumu wa ndege hawakutaka kuhatarisha moto wakati wa safari ya ndege. Ndege ya Boeing ilitua saa 11 na dakika 18 saa za huko, na timu ya wafanyikazi wa ardhini walilazimika kutoa pallet mbili ili kupata simu ya mwanamke huyo. Abiria hao 471 walianza tena safari yao kuelekea Martinique kwa ndege hiyo hiyo iliyopaa saa 12 na dakika 49 na kutua saa 4 na dakika 39, zaidi ya saa 2 wakiwa wamechelewa.